Mpendwa msikilizaji wangu, ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kwa neema yake ili tuendelee kumtukuza na kumshukuru kwa mema mengi ambayo anatenda katika maisha yetu. Nitumie nafasi hii kukukaribisha tena katika kipindi hiki ambacho tunajifunza somo kuhusu umuhimu na faida za kumtumikia Mungu kwa njia ya sadaka. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tunakushukuru, tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Namkabidhi mikononi mwako msikilizaji wangu huyu pamoja nami mwenyewe. Utupe utulivu wa akili, nafsi na mioyo yetu ili tupate kusikia, kuelewa tunapojifunza na tukakuzalie matunda, matunda yanayokaa. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Karibu sasa tuendelee na somo letu hili muhimu sana ambalo ninajua kabisa kwamba litatusaidia katika maisha yetu. Mpendwa msikilizaji wangu, somo hili la sadaka ni moja kati ya masomo muhimu sana ambayo yakifundishwa katika jamii na katika kanisa yanaweza kuwa msaada mzuri sana, na kila mtu akifuatilia na kujifunza hasa kiroho na kutafsiri kiroho itamsaidia sana katika maisha ya kiroho na maisha ya kawaida na katika kazi zake za siku kwa siku. Ni unakumbuka kwamba katika utangulizi nilikuwekea mambo kadha wa kadha ambayo yatatusaidia katika somo zima na katika kipindi hiki kizuri. Kwa hiyo nikuombe ufuatane nami sasa. Na sasa ninaanza kwa kufafanua kwa sehemu kuhusu maana ya sadaka. Sadaka ni nini? Sadaka ni aina mbalimbali ya matoleo yanayotolewa na wanadamu katika madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na kila msomaji wa Biblia anafahamu ya kwamba Mungu aliagiza kwa wana wa Israeli wamtolee sadaka, tena akaweka mkazo kwa wanaume wasitokee mikono mitupu nyumbani kwa Bwana. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 mstari wa 16 hadi wa 17, neno la Mungu linasema hivi: mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Mstari ule wa 17 akasema, na kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya maana ya sadaka tunaweza kuanza hivyo. Lakini jambo la pili ni vizuri kufahamu kwamba sadaka ni toleo lolote ambalo linatolewa kuonesha itikio kwa Mungu, kwa kuwa ndiye muumbaji na mpaji wa vitu vyote. Ndiye mpaji na ndiye muumbaji wa vitu vyote. Unaposoma katika Zaburi ya 24 ule mstari wa kwanza utaona neno la Mungu likisema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Kama ingekuwa kuna ubao na chaki, tungeweka ubaoni pale nchi ambayo ni sawasawa na ardhi, au maana yake ni ardhi, jumlisha vyote. Neno vyote maana yake vitu, sio watu, ni sawasawa mali ya Bwana. Kwa hiyo nchi au ardhi jumlisha vyote ni sawasawa na mali ya Bwana. Lakini sehemu ya pili, dunia jumlisha wote. Dunia inafahamika, lakini neno wote maana yake watu, ni sawasawa mali ya Bwana. Kwa hiyo basi, katika majibu haya, hata tukitaka kuhakiki majibu yetu, Tunachukua mali ya Bwana, tunajumlisha na mali ya Bwana, tunapata jibu sahihi ni mali ya Bwana. Sasa swali linakuja, kama vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana, dunia ni mali ya Bwana, ardhi ni mali ya Bwana, mimi na wewe ni mali ya Bwana, vyote tulivyo navyo ni mali ya Bwana, unamtolea nini? Unamtolea kipi? Unamtolea toleo la aina gani? Unamtolea sadaka ya aina gani? Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha Mika sura ya 6 mstari ule wa 6 hadi wa 8 utaona neno la Mungu likisema hivi: nimkaribie Bwana na kitu gani? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mpendwa msikilizaji wangu, katika kuzungumzia maana ya sadaka, tunaweza kuona mambo hayo machache kati ya mengi ambayo nimekudokeza. Na katika kujifunza ni vyema usiishie hapa. Unaposikiliza namna hii, unapojifunza namna hii, uchukue hatua ya kusikiliza tena na tena na tena na kufuatilia neno la Mungu kila wakati, na Mungu atakupa tena ufunuo mwingine. Ukichanganya na kile ambacho umejifunza, unaweza kuwa na hazina ya kutosha na itakayokusaidia katika maisha yako. Lakini jambo la tatu ambalo napenda ulifahamu hapa, katika kuzungumzia habari ya sadaka, Mungu anataka sadaka na ametoa maelekezo na maagizo kwa Waisraeli. Na ninataka nikuonyeshe mfano mmoja katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 25. Unaweza kusoma tu kwa utulivu yule mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Na hapa anazungumza kuhusu matoleo kwa ajili ya hema takatifu. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuniko cha kifuani. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyofanya. Nataka uone mambo kadhaa hapa. Jambo la kwanza, nilipokuambia kwenye tafsiri ya sadaka kwamba ni aina ya matoleo, ni vyema ukafahamu kwamba sio toleo moja. Yaani hiyo sadaka inayotolewa sio aina moja. Maana yake ni nini? Ukichukua bata ukampeleka kanisani, ukampeleka kutoa sadaka, inafaa. Ukimchukua kondoo, anafaa kuwa sadaka. Ukimchukua mbuzi, anafaa kuwa sadaka. Ukimchukua njiwa, anafaa kuwa sadaka. Ukipeleka ng'ombe, anafaa kuwa sadaka. Lakini ukipeleka fedha, inafaa kuwa sadaka. Ukipeleka tanzanite, inafaa kuwa sadaka. Ukipeleka dhahabu, inafaa kuwa sadaka. Ukipeleka nguo, inafaa kuwa sadaka. Ukipeleka chupa ya chai, inafaa kuwa sadaka. Ukipeleka ndoo, inafaa kuwa sadaka. Sasa unaona vitu hivyo vyote ninavyovitaja, Ni bidhaa ambazo ziko tofauti, hazifanani. Kuna wanyama, kuna vitu, kuna fedha na vitu vingine vya thamani. Kwa hiyo anaposema ni aina mbalimbali ya matoleo, maana yake ni zaidi ya moja. Kwa hiyo tukichukua mahindi kwa mfano na maharage, yote ni mazao ya nafaka. Lakini tukichukua bidhaa nyingine kama mifugo, ng'ombe, mbuzi, tunasema hiyo ni jamii ya mifugo. Na hivi vyote vinafaa kuwa sadaka. Kwa hiyo aliyeleta ng'ombe, aliyeleta mbuzi, aliyeleta bata, aliyeleta chumvi, aliyeleta sukari, hizo sadaka tunaziita matoleo. Na ndio maana zinaitwa aina mbalimbali za matoleo. Sasa katika kitabu hiki cha Kutoka, unaona mfano huu ninaotumia unatajwa hapa. Jambo la kwanza katika mistari tuliyoisoma, Mungu anatoa agizo kwa Musa alipeleke kwa wana wa Israeli. Lakini jambo la pili, wazo la kwanza katika sadaka ambayo Mungu anazungumza kibiblia, hilo wazo la sadaka ni kwa ajili ya Mungu na si vinginevyo. Hata kama unapeleka sadaka madhabahuni, kuhani amesimama, mtumishi amesimama, mchungaji amesimama, mwinjilisti amesimama kupokea hiyo sadaka, usimtazame yeye, mtazame Mungu. Yaani macho yako ni kweli yatakuwa yanamtazama mchungaji wako, askofu wako, shemasi wako, ni sawa. Lakini unapomtazama yeye, akili yako na mawazo yako yawe kwa Mungu, kwamba yeye Mungu ndiye unayemtolea na sio mchungaji wako. Sasa kwa nini mchungaji anasimama pale mbele au mwinjilisti au shemasi? Yeye anamwakilisha Mungu katika hiyo madhabahu, na ndio maana anaitwa mti wa mafuta au mpakwa mafuta wa Bwana. Ni kuhani wa Mungu, anamwakilisha. Kwa hiyo anapokea kwa niaba yake Mungu. Lakini jambo la pili, ni vizuri kufahamu kwamba Mungu haangalii ukubwa au udogo wa sadaka, wingi au uchache wa sadaka, anaangalia moyo wa kupenda. Ndio maana anasema kila mwenye moyo wa kupenda mtatoa kwake sadaka yangu. Usichukue kila aina ya sadaka. Maana yake ni nini? Si kila sadaka unayoitoa Mungu anaitaka, lakini kuna sadaka ambayo Mungu anaitaka. Na hii ili ujue kwamba anataka sadaka ya aina gani, ni lazima jambo la kwanza umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili, umruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Kwa hiyo Mungu atasema na wewe. Wakati anasema na wewe, kwa kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ataruhusu Roho Mtakatifu atakusaidia kupambanua na kufafanua hiyo sauti ili ujue, uelewe, uamini ya kwamba hii sauti ni ya Mungu, sio ya shetani wala sio ya mwanadamu. Kwa hiyo utatoa sadaka ambayo Mungu anaitaka, na hapo ndipo unapoweza kukutana na baraka za Mungu. Na ndio maana utaona anataja hapa aina za sadaka: dhahabu anataja, fedha anataja, shaba anataja, nyuzi za rangi ya samawi anataja, nyuzi za rangi nyekundu anataja, na ngozi anataja, na kila kitu. Kwa hiyo katika mazingira hayo utaona kwamba Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Mpendwa msikilizaji wangu, ukisoma katika kitabu kile cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15, hapa utaona matoleo ya Wakristo walivyotoa kule Yerusalemu. Na ninataka tu uone jinsi ambavyo maandiko haya yanahusiana kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Na ukumbuke pointi yetu tunayozungumzia ni ile ambayo inasema unapojifunza habari ya sadaka itakusaidia kutoa sadaka kama kanuni za Mungu zinavyoagiza. Katika maandiko haya ambayo ninakusomea sasa katika Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 15, utaona anasema, kwa habari za kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuwaandikia, maana najua utayari wenu ninaojisifia kwa ajili yenu kwa wa Makedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema, kusudi wakija wa Makedonia pamoja nami na kuwakuta hamjawa tayari, tusije tukatahayarika sisi, tusiseme ninyi katika hali hiyo ya kutumaini. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari, na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimifu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa masikini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili yenu ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wote. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Mpendwa msikilizaji wangu, ninatamani hapa uone tena mambo machache katika maandiko haya niliyoyasoma. Utaona lile neno moyo wa ukarimu, moyo wa ukunjufu linarudiwa. Limetajwa katika Kutoka kule Agano la Kale, lakini Agano Jipya linatajwa tena hili neno. Na pointi ya kwanza utaona hapa unazungumziwa utayari wa kumtumikia Mungu kwa kumtolea sadaka. Hawa watu wanatajwa hapa wa Makedonia, wa Korinto hawa. Lakini jambo la pili utaona anataja kuhusu bidii ya kumtumikia Mungu kwa sadaka inayowatia moyo wengine. Yaani bidii ya wale wanaomtolea Mungu, wanaomtumikia Mungu kwa sadaka inawatia moyo wengine. Kwa hiyo kumbe sio tu utayari wa kumtumikia Mungu, lakini bidii ya kumtumikia Mungu inahitajika. Lakini jambo la tatu utaona utayari wa kumtumikia Mungu huko kwa sadaka kunaleta tumaini ambalo halitatahayarika wala halitakufanya wewe urudi nyuma kwa sadaka zako unazotoa. Maana ni vizuri kutoa kwa imani ukiwa unamtumaini yeye unayemtolea na kumwelekezea sadaka zako. Lakini pointi nyingine ni kumtumikia Mungu kwa sadaka kama mbegu. Hapa sadaka hii inatajwa kama mbegu. Na mbegu unafahamu, anasema ukipanda haba utavuna haba. Wakulima wanafahamu. Ukipanda mbegu ambayo ni dhaifu, ukipanda mbegu ambayo haina viwango, usitarajie kupata mavuno mengi, usitarajie kupata mavuno bora. Lakini ukipanda mbegu iliyo bora, tazamia kupata mazao yaliyo bora na unaweza kufanikiwa sana. Ndivyo ilivyo hata katika sadaka. Iko sadaka iliyo bora, iko sadaka isiyo bora. Ni vizuri kupanda mbegu iliyo bora na sadaka hii iliyo bora ukaipanda kama mbegu ili iweze kukusaidia. Na sadaka iliyo bora ni ile inayotolewa kwa ukarimu. Mbegu iliyo bora ni ile inayopandwa kwa furaha, inayopandwa kwa ukarimu na kwa ukamilifu, iliyohakikishwa kwamba hii inafaa. Lakini utaona jambo la sita anazungumza, tenda kama ulivyokusudia moyoni mwako, Sio kwa huzuni wala kwa kulazimishwa. Usitoe sadaka kwa kulazimishwa hata siku moja. Mungu akusaidie sana. Lakini jambo la mwisho, Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu na kwa moyo wa ukarimu. Katika mazingira haya ni vizuri kufahamu ya kwamba watu hawa wa Yerusalemu walimtolea Mungu, lakini Paulo anadhihirisha jinsi ambavyo alijifunza upendo wao, jinsi ambavyo alijifunza utayari wao, jinsi ambavyo alijifunza bidii yao, jinsi ambavyo aliona pia shauku iliyokuwa ndani yao. Yaani wana vitu ambavyo Mungu amewabariki na wanajua Mungu amewabariki. Lakini inaonyesha, hata kama haijaandikwa, inaonyesha wakati Paulo anafundisha hao watu, aliwaombea pia wasiwe wachoyo, wasiwe watu wa kurudi nyuma, wasiwe watu wa kuangalia tu watu wengine wanavyotenda, lakini wajifunze na wafanye sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu, katika kuangalia kutoa sadaka kama kanuni za Mungu zinavyoagiza, ni vizuri nikarudia tena na ukasikia tena. Ni vizuri kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pamoja na mafundisho ulionayo, Roho Mtakatifu apate nafasi ya kukaa ndani yako. Pamoja na elimu na taaluma ulionayo, umruhusu Mungu awe mtawala juu ya maisha yako. Pamoja na karama ulizonazo, ni mhubiri ni sawa, ni mchungaji ni sawa, ni askofu ni sawa, ni shehe ni sawa, ni mkulima ni sawa, mfanyabiashara mkubwa na mdogo ni sawa, mjasiriamali mkubwa na mdogo ni sawa kabisa. Wewe ni kiongozi wa kanisa, ni kiongozi wa taifa, ili mradi moyoni mwako unasikia ndani kumtolea Mungu sadaka kwenye madhabahu ambayo ameichagua yeye ili alikalishe jina lake hapo. Ni muhimu sana kufanya kwa ukarimu, kufanya kwa upendo, kufanya kwa hiari, maana anasema humpenda yeye atoaye kwa moyo. Msikilizaji wangu, ninajua katika kujifunza somo hili unaweza ukawa na maswali, na maswali hayo unaweza kuyatuma kwa njia ya SMS ya kawaida, lakini pia unaweza kutuma kwa SMS ya WhatsApp, lakini pia unaweza kutuma kwa email. Vyote viko hapo. Unapoangalia katika akaunti yetu ya YouTube na akaunti yetu ya Instagram utaona namba ya simu iliyoko hapo. Nikuombe usipige simu, lakini tuma message katika njia hizo nilizokuelekeza, alafu mimi nitaziona hizo message. Nikiziona hizo message nitazitafutia majibu ya kibibilia na nitazijibu kama somo linavyotuelekeza. Kwa hiyo kuna wakati utapata majibu kutoka katika somo kama hili. Lakini nikuombe pia kwamba katika maombi yako usiache kutuombea. Kazi hii na huduma hii sio nyepesi, inatumia gharama, lakini Bwana ni mwema, anaendelea kutuwezesha, anaendelea kutusaidia. Nikukaribishe tena wakati mwingine tuendelee kujifunza somo hili. Hapo ulipo ni ombe utulie, mshukuru Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Wakati anapoendelea kutafakari juu ya somo hili, wakati anapoendelea kutafakari juu ya maandiko haya, na wakati atakapokuwa anaendelea kurudia rudia kusikiliza na kujifunza, wakati mwingine atakuwa anafuatilia maandiko haya niliyoyasema na kuanza kuyasoma tena kwa utaratibu akiwa ametulia. Ninakuomba Roho Mtakatifu usimwache, usimpungukie, mpiganie na kumtetea. Ninajua yuko mtu anayenisikiliza. Huyu mtu anayenisikiliza anatamani kukutumikia kwa njia ya sadaka, hajui atoe nini. Roho Mtakatifu, ninakuomba msaidie ili ajue cha kukutolea wewe, iwe ni sehemu ya utumishi wake. Lakini kuna mwingine ana fedha, ana mali, hajui atoe wapi. Ana mifugo, ana biashara zake, ana kazi zake anazozifanya za mikono, za ufundi, za ufinyanzi, hajui atoe wapi hiyo sadaka. Roho Mtakatifu, hiyo ni kazi yako kumwelekeza, msaidie huyu mtu. Lakini kuna mtu anayenisikiliza ametoa sadaka nyingi sana kila mahali alipopaona. E Mungu, ninakuomba umsaidie, maana hajafanikiwa mpaka sasa. Na kila anayekutolea kwa moyo wa uaminifu, upendo na ukunjufu anakutana na majibu, maana ukitoa unapokea, na siri ya kupokea ni kutoa. Kosa kutoa, usahau kupokea.
Bwana Yesu, ninamfunika kwa damu yako mtumishi wako huyu, mbariki, mlinde, mtunze katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ninaomba na kushukuru nikiamini umesikia na kutenda. Amen. Ninakushukuru kwa kunisikiliza. Tukutane tena kipindi kijacho. Somo hili linaendelea. Ni somo pana, ni somo refu. Tutachambua kidogo kidogo kadiri inavyowezekana. Usisumbuke na swali lolote, tuma na utapokea majibu. Ni mimi mtumishi wako Goodluck John Mghamba. Karibu tena.